Sisi mahakama tuna kawaida kwamba kila tarehe 31 mwezi wa kwanza katika wiki ya sheria huwa tunakutana na kuwa na kongamano ambayo waheshimiwa majaji wanapata nafasi ya kukutana na wadau wengine katika maeneo ambayo pengine huwa hawakutani nayo kila siku katika kazi zao za kila siku. Kwa sababu majaji, mahakimu, hata sasa hivi ukiwauliza wao wanafikiria majalada yao tu. Sasa katika dunia kuna maeneo ya uhalifu wa kifedha au fedha haramu ambayo imeandikwa sana. Sasa kwa bahati mbaya huwa hatupati nafasi ya kukutana. Kwa hiyo mwaka jana tulipata bahati ya kwanza, mwaka hii ni mara ya tatu ambayo tunatumia tarehe 31 mwezi wa kwanza kukutana. Majaji wanapata nafasi ya kuongelea mambo ambayo huwa hawashughulikia siku zote. Kwa hiyo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka jana tulikutana hapa majaji wa Tanzania na majaji kutoka Uingereza, tukawa na kikao cha pamoja kuhusu haki, na tuliangalia maslahi ya mkosaji au mtuhumiwa na maslahi ya mhanga wa uhalifu. Kwa hiyo hilo kongamano lilikuwa zuri sana, wenzetu kutoka Uingereza wakatupa uzoefu wao na sisi vile vile tukawapa uzoefu wetu. Leo tumeona kwamba ni muhimu tuzungumzie uhalifu wa kifedha au financial crime. Hili ni eneo ambalo tuliona kwamba ni vizuri majaji wakae na wadau, na ukiangalia orodha waliohudhuria utaona kwamba uhalifu wa kifedha unatugusa sote. Na kwa bahati mbaya sisi mahakamani, kwa sababu huwa tunashughulika zaidi na hoja zinazoletwa mahakamani, huwa hatupati nafasi ya kuangalia dunia inayotuzunguka inaelekea wapi. Kwa hiyo tulisema ni muhimu tuwe na kongamano kuhusu hiyo. Kwa hiyo majaji wana changamoto kwamba vile vile hawana muda wa ziada, muda wao mwingi unatumika katika kujitayarisha hukumu. Kwa hiyo tunaona kongamano kama hii inatoa nafasi kwa majaji kwanza kuwasikiliza wale wadau wenzetu, changamoto zao. Pengine wanaweza kuleta kesi mahakamani, sisi tukazitupa bila kuelewa ugumu wanaopata katika kukusanya ushahidi. Na kama mnavyofahamu, makosa kama haya, uhalifu wa kifedha ni uhalifu ambao unajificha sana, ni uhalifu ambao una uwezo mkubwa, ni uhalifu ambao una fedha nyingi, ambao unashinda hata zile taratibu zetu za kukusanya ushahidi. Kwa hiyo tukaona kwamba pengine tukikaa na wadau, tukiwasikiliza wataalamu, tukisikiliza changamoto zao, tutakapokaa na kusikiliza haya mashauri, tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi katika kufahamu kinachoendelea. Jambo lingine ambalo sisi majaji huwa hatupati nafasi, kuna maandiko mengi sana mazuri sana kuhusu eneo hili la uhalifu wa kifedha, na maandiko mengine yanatolewa na Wizara ya Fedha na hizi taasisi vile vile zinatoa, ambazo zinajaribu kutupa picha ya athari za uhalifu wa kifedha kwenye uchumi, kwenye maliasili, kwenye siasa na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri vile vile kongamano kama hii iwashtue majaji wawe wanasoma nje ya majalada ambayo wanayasoma. Tujaribu kusoma nje ya majalada, tuelewe kinachoendelea. Na by the way, majaji sisi katika lugha ya utakatishaji wa fedha kuna jina moja huwa tunaitwa PEP, PEP, Politically Exposed Persons, kwamba kiongozi yeyote awe jaji mwenye nafasi kubwa, unaposafiri nje ya nchi wanakuangalia kama mshukiwa katika utakatishaji wa fedha, politically exposed person, kwa sababu una nafasi ya kutumia nafasi yako na kusaidia kukua kwa utakatishaji wa fedha. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa.
Sasa kwa majina anaitwa Dr. Paul Faustin Kihwelo. Ni mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, lakini vile vile ni jaji wa mahakama ya rufani. Na chuo cha mahakama Lushoto Kila mwaka siku moja kabla ya kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria, wiki ya sheria, huwa tunakuwa na kongamano. Na kwa miaka 4 mfululizo tumekuwa tunafanya makongamano. Lengo la makongamano hayo huwa ni kutekeleza mpango, sehemu ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama ambapo ni mahusiano na wadau. Kwa hiyo tunawaleta wadau wa sekta mbalimbali kuja kujadili mambo mtambuka ambayo yanagusa mahakama pamoja na wadau wengine. Kwa mtakumbuka mwaka jana tulikuwa na eneo la nafasi ya mahakama kwenye kujenga mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara. Sasa mwaka huu tuliamua kuweka eneo la makosa yanayohusiana na makosa ya fedha, maana financial crimes kwa Kiingereza. Na lengo la kuweka eneo hilo, tuliona kwamba kuna ripoti mbalimbali. Moja, Tanzania imewekwa kwenye eneo linaloitwa grey list, kwa maana ya kwamba iko kwenye haina score nzuri sana kwenye makosa ya kifedha.